Wa roho niliwashtukia wameingia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua shetani ni roho, anaweza kuingia hata na hapa. Haleluya.
Amen.
Hata ndani ya roho yako anaingia, si hakuna nini? Hakuna mlango, anaingia. Sasa alipoingia katika ulimwengu wa roho, akawa yeye ametarget zile pesa azichukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mimi katika kulala pale nilikuwa nimeficha, alafu tayari nilikuwa nimejikabidhi kwa Bwana. Wale wezi wakapekua, wakarusha bagi huku, wakarusha rusha rusha. Waliposhika ile bagi ya pesa wakairusha mbali, hawajui ya kwamba imebeba stakabadhi muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walitafuta mpaka wakashindwa, pesa hawakuchukua, kwa sababu nilikuwa nimewekewa ukingo na Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Soma teremka hapo 8, nasema nini? 3:8, ulikuwa umefika 3:8.
Mstari wa 8.
Ndio.
Nayajua matendo yako.
Ndio.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
ambao hapana awezaye kufunga,
Hebu sikia neno hili, the greatest key inasema nini?
ambao hapana awezaye kuufunga,
Hakuna mtu awezaye kuufunga,
kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
kwa sababu una nguvu huu mlango,
Yes.
nawe umelitunza neno langu,
na kwa sababu wewe mwana Beroya umetunza neno la Yesu Kristo, zile nguvu zitakufinika ndani yako.
Amina.
Ehe.
Yes.
wala hukulikana jina langu.
Wala hukulikana jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mstari wa 9.
Ndio.
Tazama,
Tazama,
nakupa walio sinagogi la Shetani,
nakupa walio si Yesu mwenyewe katika ulimwengu wa roho anamwambia Yohana, anamwachilia kwa shetani, lakini tufanye nini?
wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo.
Ndio. Ndio. Naam.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya.
mbele ya miguu yako,
Kumbe hawa waovu wanaachiliwa na Mungu tu waje kwetu. Haleluya. Yesu anaweza, mwachie yeye atawale. Bwana anaweza, mwachie yeye atawale.
Yesu anaweza, mwachie yeye atawale. Bwana anaweza, mwachie yeye atawale.
Yesu Kristo huachia waovu waje kwetu, waje kama kusudio la kukujaribu kidogo kidogo. Lakini Bwana amekuzingira na nguvu zake. Wewe muumini, weka imani mbele na ushikilie hiyo imani. Zuia kwa mikono miwili shetani asiibe, maana ndiyo kiegezo kikubwa mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Hata watapiga magoti, shetani atakusujudia kwa sababu uko na nguvu za aliyekuumba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani saa nyingine ni mwongo. Anajua huyu mtu ana ahadi ya uzima, lakini anajua umeshikilia neno la Bwana wetu Yesu Kristo vizuri sana, lakini katika kushikilia huko anajua huyu nitatumia mbinu gani mpaka niweze kumuwahi ama kumpata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa anaweza kuja katika ulimwengu wa roho na akikuona umesinzia anaiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata hili neno ya shetani anaweza kuliiba, badala likuokoe uwe mwokovu mwenye nguvu, wewe wasinzia sinzia, lakini neno likiisha jicho limeenda kutoka nchi saba. Shinde mfululizo. Shetani ni mwongo sana. Hapo karoho kalikuwa kalinivamia, lakini nashukuru Bwana alikatoa kwangu.
Jina la Yesu.
Ilikuwa saa ingine unaposikia wasikia lakini najiuliza ni nini hiyo sasa. Umeibiwa haki, alafu ikapangwa usingizi. Ndiyo last week nikasema kuna mapando ya mwovu aliyoyapanda ndani yetu kisiri.
Sasa tusikiapo, uingiapo kwa maombi, omba kwa jambo hili, manake huwezi kujua katika ulimwengu wa rohoni uliibiwa. Haleluya, haleluya. Lakini leo hizo ngome za shetani tutaingia maombi, tubomoe bomoe yale aliyotuibia, na tupande tena amani, tupande tena imani, tupande tena neno, tupande tena uzima, tupande tena afya. Haleluya, haleluya. Tusimame kwa miguu, maana msikizi kambirwa, si tuko pamoja? Sina mambo mingi, sina mambo mingi, wakusikia asikie. Lakini ndugu, sikiliza ujumbe huu. Bwana akusaidie. Wewe ndio unayejijua mwenyewe ni nini kilichoibiwa katika safari yako ya wokovu, jinsi ulivyoanza mwanzo mzuri, halafu saa hii umelegea, umelegea mpaka hawezi. Ukiambiwa njoo wewe, oh baba, njoo kwa ibada, oh mama, njoo kwa uimbaji, oh kazi. Bwana tusaidie na turehemu. Amina. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Angalia Baba. Wana wako tunakuabudu, angalia Baba. Angalia Baba. Wazee hawa wanakulilia, angalia Baba. Angalia Baba. Wamama wote wanakuhitaji, angalia Baba. Angalia Baba. Watoto wetu wanakulilia, angalia Baba. Angalia Baba.
Tesa na kutaka kupanda magugu. Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako. Mikononi mwako ndio kwenye usalama, mikononi mwako ndio kwenye utetezi, mikononi mwako ndio kwenye ulinzi. Baba, tusaidie. Oh Baba, uwezaye kuchunguza roho za wanadamu ni wewe, uwezaye kumilika roho ndani yetu ni wewe Baba. Baba, ulituchagua ili tukutumikie, lakini mwovu shetani ameenda kuinuka juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu. Yeye huja na kutaka kutuibia, lakini Baba, mchana wa leo tunajikabidhi kwako Yesu, tunajikabidhi kwako Baba, tutetee Yesu, tutetee, tutetee Bwana, tutetee Yesu dhidi ya hii milango ya kuzimu, dhidi ya hii roho ya kuzimu ambayo inataka kutuibia, ambayo inataka kutunyanyasa. Sasa ninasimama kinyume, haina mamlaka, haina uwezo. Oh Yesu, oh
Asante Yesu. Asante Yesu. Tawala Baba. Tawala Yesu.
uwezaye Baba,
Asante Yesu.
uwezaye kupigana vita ni wewe Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako Baba, kuanzia sasa tuzingire Baba na ukigo wako. Wewe ndio mwenye ufunguo Bwana, ukifunga hakuna wezaye kufungua. Baba, funga maisha yetu na moto wako. Shetani na ajenda zake asipate nafasi katika maisha yetu, asipate nafasi katika huduma zetu, asipate nafasi. Tulianza vyema, lakini Baba, roho ya kusinzia imeenda inuka ndani yetu. Shetani ameenda kutuibia, shetani ameenda kutunyanyasa. Sasa yeye na virago vyake tunamkemea, yeye na nguvu zake tunamkemea, ana uwezo ninamkemea, ndani ya ibada tunamkemea, ndani ya wokovu tunamkemea katika oh Baba, tutetee Yesu. Shetani na ajenda zake asipate nafasi tena maishani mwetu, tuingiapo tutokapo, wacha tushuhudie ushindi wako. Kuanzia sasa tupe nguvu za rohoni Baba, tulalapo tuzingire na ukigo. Shetani na ajenda zake ashindwe, njama zake zishindwe, uovu wake ushindwe, mapanga yake ishindwe, uweza wake ushindwe, uovu wake ushindwe, njama zake zishindwe katika. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, unaweza. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Asante. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi vile mmesimama hivyo, wacha nikaribishe mama mchungaji mahali hapa aweze kuwasalimia, hata kama ako na jambo aweze kuambia. Mpige makofi. Mpige makofi.